Naam, habari yako mpenzi mtazamaji wa Peace TV Songea ndani ya Jumatatu tulivu kabisa. Nilikuwa hapa mbele yako ni mimi Humphrey Morris nikiwa na kusomea taarifa mbalimbali zilizojitokeza ndani ya nchi yetu na nje ya nchi yetu Tanzania. Naam, nina habari tatu leo na habari ya kwanza ikiwa nasema watu saba wauawa kwa kupigwa risasi Dallas, Marekani. Hiyo ni kutoka Marekani, na habari nyingine tena kutoka Marekani ambayo inasema taarifa za siri za kampuni ya Apple zavuja, na vile vile ikiwa na taarifa ya tatu kabisa ambayo inatoka hapa Tanzania ikiwa nasema kampuni ya madini ya Petra Diamonds yasitisha uchimbaji mgodini. Naam, na hizo ndizo taarifa tatu tulizokuwa nazo leo ndani ya Peace TV Songea. Naomba uendelee kutazama ili niweze kusomea taarifa hizo. Naam, kutoka Marekani, mtu mwenye bunduki amewaua watu saba kwenye nyumba moja mjini Dallas, Texas nchini Marekani kabla ya kuuliwa kwa kupigwa risasi na polisi. Watu wawili ambao nao walipigwa risasi wako hospitalini. Msemaji wa polisi David Tilley alisema kuwa mshambuliaji aliuawa na polisi wa kwanza ambaye alifika wakati wa ufyatuaji wa risasi. Polisi huyo hakujeruhiwa kabisa. Kile kilichochangia shambulizi hilo bado hakijulikani, au ikiwa mshambuliaji aliwafahamu waathiriwa bado haitambuliki. Bwana Tilley alisema wanajaribu kuangalia swala hili kwa kina. Gazeti moja huko Dallas liliripoti kuwa wale waliouawa walikuwa wakitazama timu ya Dallas Cowboys ambayo ni timu ya kandanda ya Marekani wakati walishambuliwa. Polisi hawajatoa jina la mshambuliaji au mwathiriwa yeyote, lakini wote wametajwa kuwa watu wazima. Naam, hiyo ni habari kutoka nchini Marekani, na kuna habari nyingine tena kutoka hapo hapo Marekani inayohusu kampuni kubwa ya Apple. Yep. Habari inasema taarifa kuhusu simu mpya za iPhone na vifaa vingine vya Apple ambavyo havijazinduliwa zimevuja. Mitandao miwili iliruhusiwa kuona aina mbili ya teknolojia ya iOS kabla ya siku kuzinduliwa. Taarifa zilizofichuliwa ni za simu ya iPhone X pamoja na ya simu mbili aina ya iPhone 8. Na mwandishi mmoja masuala ya teknolojia asema huo ndio ufujaji mkubwa zaidi katika kampuni ya Apple. Apple inatarajia kuzindua kifaa kipya kwenye makao yake makuu siku ya Jumanne. Kampuni hiyo yenye makao yake makuu huko California hujitahidi kuficha siri za teknolojia yake hadi wakati wa uzinduzi wa vifaa vyake. Hata hivyo, taarifa kuhusu vifaa vipya vya Apple zilichukuliwa Agosti, wakati hilo likionekana kufanyiwa kimakosa, imedaiwa, lakini ufujaji wa hivi majuzi ulikuwa wa makusudi kabisa. Hata hivyo, BBC imebaini kuwa mtu asiyejulikana alichapisha anwani za iOS 11 zinazofahamika kama Golden Master GM ambazo zilifungua teknolojia katika kompyuta za Apple. Na Apple haijasema lolote, na hii ni mara ya pili katika kipindi cha miezi mitatu ambapo kampuni hiyo inajipata katika hali ambapo taarifa zake za siri zinafichuka. Mwezi Juni, sauti ya saa nzima ya mkutano kuhusu njia za kuwazuia wale wanaofichua taarifa zilifichuka kwa mtandao mmoja wa habari. Naam, hiyo ni habari inayohusu kampuni ya Apple. Kampuni ya uchimbaji ya almasi ya Petra Diamonds imesimamisha shughuli zake za uchimbaji katika mgodi wake uliopo Mwadui, Shinyanga, kaskazini magharibi mwa Tanzania. Hii imekuwa siku chache tu baada ya kamati ya bunge kuwasilisha ripoti zao kwa Rais John Pombe Magufuli kufuatia uchunguzi waliofanya katika sekta ya uchimbaji madini ya almasi na Tanzanite. Petra, ambao ndio wachimbaji wakubwa wa almasi nchini Tanzania, wamekuwa wamejikuta kuwa kampuni nyingine ya kigeni kuingia katika mgogoro na serikali ya Tanzania katika harakati za kufanya mageuzi katika sekta ya uchimbaji madini nchini humu. Wiki mbili zilizopita, mamlaka nchini Tanzania ziliripoti kukamatwa kwa vifurushi vya almasi katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere ambavyo vilikuwa ni mali ya Petra na vilikuwa mbioni kusafirishwa kwenda Ubelgiji kuuzwa. Maafisa wa serikali walisema Petra ilidanganya juu ya kiasi na thamani ya almasi hizo, ambapo wakati kampuni ya Petra ikisema almasi hiyo ilikuwa na thamani ya dola za Kimarekani milioni 14.8. Uchunguzi wa serikali ulibaini almasi hiyo ilikuwa na thamani ya dola milioni 29.5. Hata hivyo, Petra imekanusha tuhuma hizo na kusema kwanza wao Ni wa wazi katika kuripoti thamani ya almasi yake, lakini pia ni wakala wa serikali ndio unaokisia na kutoa thamani ya almasi inayochimbwa na kampuni hiyo. Petra amesema pia kwamba baadhi ya maafisa wake wa ngazi za juu wanahojiwa na mamlaka nchini Tanzania kuhusiana na sakata hilo. Kuhusu kufungwa kwa mgodi wake wa Williamson uliopo Mwadui, Shinyanga, Petra amesema uamuzi huo wameufikia kutokana na sababu za kiafya na kiusalama na kwamba wanaendelea kutoa ushirikiano wao kwa serikali ya Tanzania katika uchunguzi wa mkasa unaoendelea hivi sasa. Serikali ya Tanzania imeendelea na harakati zake za kimapinduzi katika sekta ya madini ikiwa ni sehemu ya mkakati wa Rais Magufuli kuona sekta hiyo inachangia zaidi katika pato la taifa. Tayari kuna sheria kali ambazo zimewekwa kuhakikisha kwamba sekta ya madini nchini Tanzania inabanwa katika kuchangia zaidi mapato kwa serikali. Naam, hii ndio habari kutoka nchini kwetu Tanzania ikiwa inahusisha kampuni hii ya uchimbaji wa madini ya Petra. Naam, na hizo ndizo taarifa tatu ambazo nilikuwa nimekuandalia siku hii ya leo, siku ya Jumatatu tulivu kabisa. Ninachokuomba usisahau kusubscribe katika YouTube channel yetu hii hapa unaotazama Peace TV Songea, ili uweze kujipatia habari na matukio tofauti tofauti yanayojiri ndani na nje ya nchi yetu. Bye bye.